Mkazi wa kitongoji cha Lusako kata Fukayosi, Bwana Athumani Chamabwe ameiomba serikali imsaidie utekelezaji wa hukumu iliyotolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Kibaha dhidi ya watu wa eneo lake la ekari 14 zaidi.
Langu Mkazi wa wapi? Mkazi wa Karabaka, kijiji cha Fukayosi, kata Fukayosi, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Sikitiko langu mimi mwaka 2012 Bwana Asumani Daudi aliuza shamba yangu Kamega, nikamshtaki baraza la kijiji. Baraza la kijiji kuzungumza, yamekiri, yakarudisha heka 2. Sasa katika heka 16 ikabaki heka 14. 2014 Bwana Shabani Mwilisho Shabani alimega heka 8 katika shamba hiyo hiyo, aliuza, nikamshitaki baraza ardhi la kata. Baraza ardhi la kata likaja, lilipofika baraza ardhi wanamuuliza shamba yako hii, anagombana Chamabwe, ndio hii, ndio hii. Mbona shamba hii wewe umetoa ushahidi, shamba hii ya Asumani, wewe umenunua? Ah, langu mwenyewe. Mwenyekiti akasema hiyo hoja usijibu, ni wajumbe, twende nyumbani tuzunguke. Nikazunguka na shamba yangu imepakana kiwanja cha mpira, ikapakana barabara ya mkaa kutoka kwa Chenesi kwenda kwa Charesi, ikapakana na Kimwaga Kibindi. Basi ndio kwa hukumu yule bwana 2014. 2015 anatatabu, nikamshtaki tena, wakasema hata mpeka baraza la kata, mpeke kwa katibu kata. Nikampeka katibu kata, kakiri sitarudia tena, katia saini na barua ninazo saini zake. Basi mimi naendelea kukaa heka zangu 14. 2020 nikakuta watu wanachimba msingi karibu na kiwanja cha mpira, nikakamata nikaenda kampeka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji yakawa basi hiyo basi siwezi, akachukua akatupeleka mbele, tukaenda mahakama ya mwanzo Kiwangwa. Kwenda kule bwana wameshindwa, kwa sababu yule akasema mimi shamba yangu kanipa baba. Nikamwambia wewe unakumbuka babako alikuwa na kesi 2014? Ah, sikumbuki. Ukumbuke, sikumbuki. Basi kuendelea kesi wakamwita babake, mtetezi wake. Mtetezi wangu wakaitwa kwa ushahidi, akaitwa babake mtetezi, akasema kweli pale nimempa mimi kwa lakini nimempa kulima, sio auze. Sasa wewe una hoja na ninayo. Wewe na huyo mwanao unasema kweli nani? Mwanao amesema kamiliki yeye auze. Umempa auze shamba pale, umemmegea yauze. Wewe unasema nimepa, hata mimi sema kweli. Ya pili, wewe huna eneo pale kwa sababu toka 2013, 2014 mpaka 2015 ushahidi ninao pale, si kwako. Kwa nini umpe mwanao? Pale akashindwa mwanawe, akashindwa yeye pamoja na mwanawe, huna eneo, muache kujenga tena. Basi wale wakazidi kujenga, nikampeleka babake, akasema kwenda kule huko, akasema baadaye ugomvi hauishi, mbona kakate hukumu. Nikaenda Kibaha kukaza hukumu 2020. 2020 wakapewa notisi pale ya kuacha mbuoda kwa tukutana. Bwana Asumani akasema mimi kesi yangu imekutoka zamani, mimi sitakwenda Kibaha kwa sababu bwana nishamkabidhi siku nyingi.
Ukuta ulivunjwa kwa amri ya mahakama.
Ukuta ulivunjwa kwa ajili ya mahakama, kwa na nyundo, kwa piga nyundo. Sana na ajabu mimi nashika kwa mimi wewe kuna kosa gani? Kuna kazi ya amri ya mahakama toka mwaka 2014. Yanashindwa anarudia. Yanashindwa mwanawe kwa ukuta unajenga ule pale. Wanajenga ukuta, wanachimba ukuta. Mimi nikashtaki ukuta. Niwashtaki na katiwa ndani. Mwanawe ametiwa ndani na kalipa faini. Leo wana uamuzi wa mahakama kwenda kule tayari wanashtaki. Nako natoa anafika pale kwa watu. Wao wanabisha amri ya mahakama. Hivi mtu anafika hapa. Amri ya mahakama hivi nani ana Amri ya mahakama. Sasa mimi nasumbuliwa, mimi nawekwa ndani mimi, halafu hakuna usitoe chako hapa, sio kwako, kesi bado. Nani mwenye uwezo wa kuzidi mahakama au kesi hiyo nani? Rufaa, mtu unaanza rufaa alipoweka karatasi ile wakati.
Nikiripoti kutoka kitongoji cha Lusako, kata Fukayosi, wilayani Bagamoyo, mimi ni Ben Komba.